A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu wapenzi, mada yetu leo Mwenyezi Mungu ametujalia tena tukumbushane, tuonane japo sio kwa sura lakini kwa nyoyo. Mada yetu leo bado hatujafahamu hii suala, kila mmoja anataka ajiulize nafsi yake, bado mimi sijafahamu. Kufahamu kitu gani, ndugu mpenzi? Ndugu wapenzi, bado tu hatujafahamu lengo la kuletwa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba viumbe hawa akawaleta duniani basi kuja kucheza na kuishi na kuoana na kuzaa na kutafuta kazi na kufanya. La, ana lengo lake maalumu alilotuletea sisi duniani, na ni lengo muhimu kwa kila binadamu kukaa akalifikiria na akalifanyia kazi, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake kitukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sijawaumba mimi viumbe na majini ila waniabudu. Sasa tumefahamu au bado hatujafahamu kuwa hili ndio lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na mimi na wewe na mwingine, nini lengo letu? Au tumefahamu nini katika lengo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala alilotuletea duniani? Tuko tunajibebesha dhambi tu na mambo ambayo sio muhimu kila siku, na kila siku tunazidi kuwa mbali na hilo lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala alilolikusudia kwa waja wake. Au tunadhani sisi ni mahodari na Allah Subhanahu wa Ta'ala hana uwezo wala nguvu ya kutuadhib hapa hapa duniani kabla ya kesho akhera. Tunaogopa watu, tunaogopa mvua, tunaogopa radi, tunaogopa maradhi, tunaogopana sisi kwa sisi. Mimi namuogopa fulani, kisa nini? Atanihusudu, kisa nini? Atanidhuru. Iko wapi hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumuogope ili tupate mapenzi yake na ridha zake na janna yake. Na katupa mengi kabla hatujamuomba, yeye keshatupa, na tunapomuomba anatupa, na tukimshukuru anatuzidishia. Kwa hivyo tunaogopa watu mpaka lengo la Allah la kuja duniani tumelisahau. Tunaogopa umaskini, tunaogopa kukosa, nasema tunaogopa maradhi. Leo midomo yetu hakuna neno tunalisema ila korona, korona, korona. Korona itakuja, imekuja na itaondoka na tutasahau. Maradhi mengi yalikuja yakatushtua, lakini yakaondoka. Lakini hofu yetu ni korona au hofu yetu tusifanye dhambi na tusianguke kwenye mushkila tukachelewa kutubu? Lakini je, hatuogopi adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana yake asema yeye Rahim, yeye Karim, inna Allah ghafurur rahim, lakini shadidul iqab. Tutakapokosa tukashikilia dhambi, tukafanya dhambi mpya kila siku, mabaya tukayapenda na mema tukayakimbia, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Rehma zake ni nyingi, rehma zake zimeenea kila kitu, lakini na adhabu yake pia ni kali. Leo tuone ni miji mingapi imeshavunjika, imeshaharibika, imeshapotea. Kama utasema hakukuwa na mji hapo. Na kila siku tunaona miji kwa mafuriko ya mvua, kwa upepo mkali, kwa mambo chungu nzima yanayosababisha miji kuondoka na miji kupotea. Kwa hivyo leo tunaona ni miji mingapi imeshavunjika, au tunadhani itajengwa tena na kurudi kama ilivyokuwa? Haiwezekani.
Yaliyovunjwa miji, waliokufa, waliokwenda hawatarudi, ila wanatungoja sisi tufike huko. Kwa hivyo tunangojea nini tusofuata lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ibada ni kuishi wewe kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada sio kuwa mimi nishasali ninaweza kufanya jengine ninalotaka. Mimi nimefunga lakini na mengine mabaya nitayashikilia. Ibada ni kila kitu. Na kwanza ibada kubwa ni kutengeneza sisi tabia zetu zikawa tabia za Kiislamu. Tutakapokuwa na tabia za Kiislamu ambazo ametufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mengi mabaya utayakimbia, mengi mabaya yatakuchokesha, na mengi mabaya utakuwa hutaki kuyasogelea, na ulioyafanya mabaya ukakosa binadamu, utakimbilia kutubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yale mengi mabaya ulioyafanya baina yako wewe na mja mwingine, utakimbilia kuregesha haki za watu na kuomba misamaha. Ni wangapi wameshaondoka, ndugu wapenzi? Nini wamebeba kwenye hii dunia? Walikwenda mbio kama tunavyokwenda mbio mimi na wewe. Walikusanya, walifanya, haijakatazwa. Lakini lengo la Allah tusilisahau, tukashughulika na mengi yaliyokuwa hayana maana. Wameviacha vyote hapa hapa, nani alichukua chochote? Waliviacha na wengine wakavigombania. Hayo mali yakawa sio mali yake tena yule aliyoyachuma, lakini yakabaki ni mali ya warithi. Wakagombana, wakatupana, wakakatana, sababu ni mali ya fulani aliyeondoka duniani. Hatukumbuki kuwa yeye kayachuma kwa bidii zake zote, lakini kaacha kila kitu. Lakini ule uchamungu wake aliokuwa nao duniani ameondoka nao, hakutuachia. Hatukurithi uchamungu wake yoyote yule aliyotuondokea katika watu wetu. Lakini ikiwa aliacha mali, tutarithi mali yake, kwa sababu si yake tena, ni yetu sisi tulobakia kwenye ardhi. Tuamke ndugu wapenzi, kwenye usingizi wa kughafilika na ukweli, ukweli wa mambo, ukweli aliotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa tufanye mema, tufanye mazuri na tuyaache mabaya, tuyakimbie. Iblisi kaapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa atatupoteza watoto wa Adam, lakini Allah hakumpa hiyo fursa. Moja kwa moja akaambia hao wapoteze, la, asema isipokuwa ibadu wangu mukhlisin, waliokuwa wasafi, waliokuwa wananifata mimi amri zangu. Na inshallah ndio sisi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atatukinga na huyu Iblisi aliyelaaniwa, asitudanganye, lakini saa yote sisi tuwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndimi zetu ziwe zimezoea kumtaja Allah saa yote, sio kutaja vya dunia au kulalamika au kusema uongo au kuteta. Iwe sisi saa zote ni dhikr kwenye midomo yetu, ni dhikr kwenye akili zetu, ni dhikr kwenye nyoyo zetu, ili Mwenyezi Mungu atukinge na huyu sheitani aliyelaaniwa anayetaka kutupoteza. Kwa hivyo lengo ni ibada, na ibada ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala saa yote na kuzitizama neema ulizonazo wewe binadamu kabla ya kutizama ya watu ukayatamani. Tuna mengi sana katupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi shukrani yetu? Kwa hivyo ibada ni kutizama zile neema ulizonazo, neema zilizokuzingira kwenye hii dunia, neema ya usingizi, neema ya afya na neema nyingi sana hatuwezi kuzihesabu. Hiyo ndio ibada kubwa, ukamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa anakupenda, anakupenda, kakuumba, kakuweka kwenye hii dini iliyokuwa safi. Cha kufanya ni sisi bidii yetu tukashika kitabu chake kwa nguvu zetu zote na moyo wetu msafi, na tukafuata amri, sio tu kukisoma na kukihifadhi. Ndugu wapenzi, tuache rusha roho za kipumbavu, tuache mambo yaliyokuwa hayana maana kila siku. Mengi mabaya tumefanya, basi hatujatubu, bado hatujafahamu kuwa haya ni mabaya. Kila leo na kesho unakuta watu bado wako kwenye shamshamu zao na mambo yao ambayo hayana maana. Wapi anaingia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nafsi iliyojaa nyimbo, nafsi iliyojaa matamanio ya dunia ya haramu? Wapi nafasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye nufusi zetu, kwenye nyoyo zetu, kwenye akili zetu? Wanaume wako wapi leo waliopewa cheo na daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Arrijal qawwamuna 'ala nisa. Leo mume anamwachia mke anafanya anavyotaka, anawaachia mabanati wake wanafanya wanavyotaka, anawaachia mashababu wanafanya wanaotaka. Sisi yetu ni majhudi, maanake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona, anatusikia. Lakini tusiseme tu kwa mdomo kwa watoto hawasikii, watoto hawafanyi, na wahimiza hawafanyi. Usichoke kusema, usichoke kufundisha. Na mume wewe ndio ulipewa amana ya huyo mke, leo namwachia mwanamke anatoka ndani ya nyumba yako, kajifanyisha tabarruji jahilia, kavaa nguo si nguo, anakwenda mahala sipo pahalali, na labda wewe ndiye unayempeleka au mabanati zako. Kuna masuala kesho tutaulizwa, hali jawabu tunazo au tumesahau lengo la hapa duniani? Wanawake wapi daraja aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akaweka sura fil Quran, surati Nisa, kwa kutupenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamtukuza mwanamke, kampa daraja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kampa daraja mwanamke. Leo vipi wewe mwanamke wa Kiislamu unasahau lengo lako uliloletewa duniani, la kuwa wewe ujiheshimu na wewe ujipende kwa namna inavyotakikana, ili na kizazi chako uweze kukisaidia na kukielekeza kuliko sawa. Lakini ikiwa tutaishikilia dunia, dunia tutaiacha. Dunia ghurur, dunia inadanganya. Nani aliyebeba dunia akenda nayo? Waliofanya wameyafanya, waliofanya kheri wamekwenda na kheri zao, na waliofanya shari wameondoka na shari zao. Kwa hivyo vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa daraja sisi kwenye Qur'an alivyowahimiza wanaume, waashirhunna bil ma'ruf, wafanyieni wema wanawake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akiwahimiza sana wanaume, kaeni na wake zenu kwa vizuri, waleeni mabanati wenu kwa vizuri, kwa sababu mtoto mwanamke akiharibika, yeye anaweza kuvuta na wengi akawavuta grupu hilo, na hata mtoto wa kiume. Wangapi wameharibiwa na marafiki, wangapi wameharibiwa na hii dunia kwa kuifuata kwa vibaya. Kwa hivyo turudi tufahamu lengo letu ni nini fi hadha dunia, na wapi tunataka kuelekea, na wapi tunaelekea, na nini tumekusanya, na mangapi tulioyatanguliza. Hakuna aliyekuwa hakufanya dhambi. Ikiwa wewe utaona dhambi ya mwenzako, jiulize, wewe haujafanya dhambi? Toke umeamka macho yako yakaiona hii dunia ukaipenda, haujafanya dhambi? Ikiwa hujazini lakini unamsema mtu, ikiwa hujamsema mtu unamdhulumu mtu. Binadamu sote tunapitia, tunafanya makosa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, anasema tutubu, turudi kwake, yuko tayari kutupokea. Ukigombana na mzee wako, ukigombana na mke wako na mume wako na watoto wako, mara nyingine wanakataa kukusamehe, mnafungiana midomo miaka na miaka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupokea ala tuli ukirudi kwake. Ikiwa kweli tutarudi kwa Allah, atatupokea na atatusamehe dhambi zetu. Leo wapi au vipi tunapenda uwe mwisho wetu? Wapi uwe mwisho wetu? Mahala panamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala au panaturidhi sisi na Ibilisi? Tunapenda mwisho mwema, kila mmoja anaomba na Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima ya Rabbi. Lakini majhudi iko wapi ndugu wapenzi? Tumesahau lengo letu mpaka tukasahau mwisho kuwa tutaondoka. Nani atakayeshikilia hii dunia? Ingekuwa kuishi duniani milele, basi angeishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alimwambia, wewe utakufa na walioko nyuma yako wote watakufa. Kwa hivyo tumeona wangapi wamekwenda. Kwa hivyo tunapenda vipi mwisho wetu uwe wapi uwe? Au inatosha kusema tu tukimwona mwenzetu aliyekufa vizuri, mashallah, akapata mwisho mwema, akapata husnul khatima, kafa vizuri.
Hatujipendei sisi nafsi zetu? Hatupendi na sisi tufe mahala pazuri na kwa namna nzuri inayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa tutasahau lengo letu tuliloletewa hapa duniani, basi tutaifuata dunia kwa vibaya. Dunia ina mambo mengi, yako mema na yako mabaya, yako ya halali na yako ya haramu. Kwa hivyo ni mimi na wewe kujua vipi tutachagua maisha yetu, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Lakini ikiwa tutakaa tu tufanye tunavyotaka, halafu tuseme inna Allah ghafurur rahim. Ghafurur rahim kwa nani? Ghafurur rahim liman taba wa amana wa amila salihat thumma ihtada. Tumefanya makosa, lakini tutubu taubatan nasuha na tuendelee na mazuri. Inna Allah ghafurur rahim, na atatufungulia mengi mazuri. Kwa hivyo binadamu unataka, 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 lakini hujui nini unataka. Jiulize, ni kipi unachotaka? Cha dunia tu kinakutosha au unataka pia akhira? Kwa hivyo tutengeneze akhira yetu. Tunaomba dua saa yote, na ni dua nzuri aliyotuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Lakini alafu tumeshikilia na mabaya na huku tunaomba dua kama hii tukufu? La. Kwa hivyo ukiwa unataka, jiulize nini unataka, na ukipata hicho unachotaka, hali utatosheka? La. Hakuna binadamu anayetosheka, lakini lazima tujitosheleze hizi nafsi, tuseme basi ya nafsi, tutubu kwa Mwenyezi Mungu. Ukipewa vyote duniani pia havikutoshi binadamu. Mbio zako ni kwa ajili ya jambo gani? Ni kwa ajili ya mambo gani? Unakwenda mbio duniani binadamu, tokea ukiamka asubuhi mpaka upande kitanda usiku kulala. Lakini kaa ujiuliza, uliokuendesha mbio mchana mzima na ulioyafanya yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni katika zile ibada ulizohimizwa? Ni katika yale mambo mema ulioambiwa? Au ni yale yanayokuridhi wewe tu? Halafu tena unasema sijui nimefanya nini leo, masaa yamekwenda, sikijui kimoja nilichokifanya. Ni hasara ikiwa hujui vipi siku yako umeipitisha, kwa ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au kwa ridha ya nafsi yako na ridha ya Iblis. Hii itakuwa ni hasara. Time zinakwenda mbio, tunasema kila siku. Time haziendi mbio, zinakwenda vile vile kama zilivyojaliwa kwenda. Wakati Mwenyezi Mungu kaujalia unakwenda kwa namna yake. Mchana unakwenda kwa masaa yake na usiku kwa masaa yake. Lakini sisi binadamu ndio tunaokwenda mbio, saa nyingine hatujijui mbio zetu ni za aina gani. Tulidhani labda masaa yatasimama mpaka sisi tuwe tayari. La, sala zimewekewa wakati wake. Kwa hivyo ukichelewa kusali ile sala huipati tena, itakuwa ni kadhaa. Na kila kitu kimewekwa kwa mpango na kwa namna yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kutuchokesha. Ikawa sala zote kila baada ya dakika 5 inakuja sala nyingine, kila baada ya dakika 10 inakuja sala nyingine. Lakini la, au kila baada ya miezi miwili inakuja Ramadhani, kila baada ya miezi mitatu inakuja Alhajj. La, katuwekea kila kitu kwa mpango wake. Anatufundisha na sisi tuwe na mipango kwenye maisha yetu. Tusiwe watu tunavuruga vuruga tu mambo, tunachanga changa mambo, hatujijui. Itakuwa unapoteza umri wako fi hadha dunia. Hupotezi chengine isipokuwa umri, na umri ukienda haurudi, dakika ikienda hairudi. Ni yapi uliyoyatanguliza binadamu? Lazima tujiulize saa yote, nimetanguliza nini? Vinamridhi Allah au nimefanya kwa sababu nishapumzika, nishafurahi, nishamkomesha, nishamfanyia, nishamdhulumu, nishamchukulia? Hali hayo yanakufurahisha? Labda yanakufurahisha leo, lakini hasara kesho ukienda kufika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana hapa ikiwa hujui nini unafanya ni balaa kubwa mbeleni. Basi je, yamemridhi Allah yote tuliyoyafanya? Hal Allah yuko radhi na sisi? Anapenda kila siku kututazama, ya hachoki kutupa neema zake. Hata tukimuasi atatupa neema zake. Wangapi wamemkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wangapi wamekataa hii dini ya haki?
Na wangapi katika Waislamu waliozaliwa kwenye Uislamu na ni Waislamu wanajulikana, lakini amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala hawazitaki, wanakwenda kinyume, lakini Allah bado anawapa neema zake nyingi. Haiwi pumzi tu ambayo leo ndio balaa kubwa na maradhi makubwa ya korona, sababu yake ni pumzi basi. Hauvimbi mwili, haukatiki mkono wala mguu, lakini ni pumzi inakushinda mpaka ikawa labda ndio sababu ya mauti. Kwa hivyo tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hajatunyima riski zake, riski ya afya, riski nyingi sana. Kwa hivyo, je, yamemridhi Allah tunayoyafanya? Lengo limetimia au inatosha kuwa umetosheka wewe? La, tuamke ndugu wapenzi, wakati ni mchache tuliobaki nao. Ikiwa leo tumefika miaka 50, tunayo mengine 50? La, sisi ni Waislamu, tuna mpango wa maisha tulioelezwa. Mambo ya watu hayatuhusu, tuwaachie wenyewe. Ni wewe na mimi ndo tutaulizwa, sio fulani. Kila mmoja ataulizwa kwa mambo yake alivyoyafanya. Dhulma zinaendelea, utadhani ni ibada. Sasa hivi dhulma imekuwa ibada, zinadharauliwa, utadhani sio muhimu, sala na siamu na mengine. Zinaa zimekuwa maendeleo, utadhani sio dhambi ili tutubu. Wanaozini, wanaofanya tabarruj, wanaojitolea kwa namna isiyotakikana, waonekana ndio wameendelea, lakini kumbe wametokomea. Uongo umekithiri sana ili mtu apate muradi wake. Hajali kuwa anasema uongo, hajali kuwa na dhulumu, lakini yeye anapata analolitaka. Watu kukatana imekuwa okay, simpendi, simtaki, simjali, kanikera, kaniudhi, kwa hivyo simsemeshi. Hatujali hata kufanya suluhu wala kupatana wala kufanya mema, lakini tuko tunafanyiana mabaya usiku na mchana. Na Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, musifarikiane, musikatane, lakini sisi tukafanya kinyume chake. Wapi tunaelekea ndugu wapenzi? Na Allah katuambia tufuate njia yake iliyonyoka, siratal mustaqim, tunayoiomba mara 17 kwenye sala za faridha peke yake. Njia hiyo yenye utulivu, yenye raha, yenye natija bora mbele yetu, inatuelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukapate yale aliyotuandalia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsani ya Rabbi, na atujalie ni wenye kutubu kwa dhambi zetu, na tunapoanguka kwenye mushkila yoyote turudi na tushikamane na kitabu chake na tufuate mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate mwisho mwema ya Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin.